Miongoni mwa couples ambazo zinapendwa sana na kufuatiliwa sana Tanzania ni pamoja na couple yake Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Sasa leo nikukwambia kwamba Jacqueline Wolper sasa hivi yupo kwenye harakati za kutaka kutalakiana na Rich Mitindo, utakubali? Sasa story iko hivi. Jacqueline Wolper ametangaza rasmi kwamba ameachana na mzazi mwenzake Rich ambaye ni Baba P, ambaye walifunga ndoa Novemba 19, 2022 kupitia ujumbe wake aliochapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Wolper amewatoa wasiwasi mashabiki na marafiki zake waliokuwa wakimtumia jumbe za kumtia moyo na kumshauri kuhusu hali yake ya sasa. Katika ujumbe wake, Wolper ameeleza kuwa yuko kwenye mchakato wa talaka rasmi na kwamba hana tena uhusiano wa kimapenzi na mzazi mwenzake. Ameomba mashabiki wake waache kumhusisha na mambo yanayoendelea upande wa Baba P, kwani sasa kila mmoja anaishi maisha yake kivyake. Anasema licha ya changamoto za ndoa, tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kuhakikisha watoto wetu wanalelewa katika mazingira mazuri. Aidha, Wolper anawashukuru wote waliomtumia jumbe za faraja na kusema kuwa ameendelea vizuri na maisha yake, akisisitiza kuwa furaha na amani ya moyo wake viko salama. Sasa mimi nakusomea jumbe ambayo ameichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jumbe inasomeka hivi: mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema, ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, link na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema, na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na shaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete tena kwangu. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengi, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Sasa sambamba na hayo, umemfahamu Mwijaku kama msemaji wa mahusiano ya watu wengi hususan mastaa. Amekuwa mara kwa mara akizungumzia uhusiano la Harmonize na Kajala kwamba wanapendana na watarudiana, lakini mpaka leo tunaona hakuna kilichoendelea. Lakini pia hii imekuwa kama fursa kwake kwa sababu na yeye ameona apite na upepo wa Wolper kutaka kutalakiana na Rich Mitindo. Hivyo imempasa Wolper kutoa onyo kali kwa Mwijaku na kusema kwamba kwa mliozoea kiki kwenye ishu za watu, kwenye hili nitadili na mmoja mmoja. Mwijaku, sheria naijua, njoo taratibu, najua Rich ni rafiki yako sana, na katika pitapita zangu na chati na wewe humo katika kutumana, basi tuheshimiane, usiongelee kabisa biashara yangu na maisha yangu. Kama mahakama unaijua vizuri, chunga unachokiongea. Sasa sisi tumefahamu na tumezoea sana mastaa kufanya baadhi ya vitu vingi sana kama kiki kwenye maisha yao. Vipi wewe unalionaje hili? Wolper amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe unahisi ni kiki ama ni kweli yupo kwenye process za kutaka kutalakiana rasmi na mzazi mwenzake Rich Mitindo? Tuachie maoni yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube kama CFM Tanzania. Usisahau kitovu mama cha habari zote za ndani na nje ya nchi ni CFM Tanzania YouTube, lakini 103.3 masafa pekee pale Dodoma. Fungulia redio yako 103.3 kwa ajili ya taarifa zote. Kaa hapo kwa ajili ya stori zote mpaka baadaye. Umetisha.